Hey, Jehova.
Kwa sababu ya kutokutii maelekezo, wanakataa maelekezo ya Mungu.
They failed a life.
Hata mganga hawezi kukusaidia usipotii maelekezo yake.
They don't get it. Even the God will not help you if you not be his sent.
Mafanikio ipo katika kutii maelekezo. Haleluya.
Hallelujah.
Na watu wakafa na maji, wakafa na gharika.
And people, they die of water, die of gharika.
Haleluya.
Hallelujah.
Akaokoa kizazi chake. Na wewe leo utaokoa kizazi chako.
And you today,
Na wewe hakika utaokoa watoto wako.
and you really
Utakavyojenga safina, nitakavyokuelekeza jinsi ya kujenga safina, utamwokoa mume wako, utaokoa watoto wako, utaokoa familia yako.
you'll save your parents. If you told you how to save yourself, you will save your husband, you save your family, you save your parents.
Lazima kila chochote cha kwako kitaokolewa leo.
Everything on you, you will save it.
Haleluya. Bwana asifiwe sana.
In the name of Jesus.
Nilikuwa nikitulia chini nikamwambia Bwana, Baba, Baba, ni shida itapita kwako.
I will stand up and say to you, not
Haleluya.
there, but God see your daughters, there is.
Haleluya. Sema amina nzuri. Sema amina nzuri.
Take a good and army.
Yule mjane alipotii maelekezo, japokuwa inauma, maelekezo inauma.
That widow, but
Sema maelekezo ya Mungu inauma.
a saint of God, it's pain.
Inauma.
It's pain.
Sema inauma.
It's pain.
Yes, ni kweli. Hakuna aliyeelekezwa na Mungu kafurahi hivi.
It's true. Not one he has been sent of God, and everyone who be sent of God, in the name of Jesus.
Maelekezo hamna. Kila aliyeelekezwa na Mungu lazima alinyong'onyea. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipotengeneza mkate
When he made a bread, he bring of the servant of God.
akaja kuleta kwa mtumishi wa Mungu. Moyoni mwake huyo mama akasema, baba ana huruma kweli.
On heart this mom,
Lakini alikuwa na imani pia, akasema kama Mungu aishivyo nitakuletea baba. Akamletea. Mtumishi wa Mungu anakaa, kala mkate na maji kanywa.
the servant of God sits, eat of the and the water he drink.
Akamwambia, nenda sasa ukajitengenezee wewe na mwanao.
And now told, and you now go and make your bread of you and your go and make you and your daughter.
Haleluya. Kajitengenezee wewe na mwanao. Huyo akasema, si nimemaliza unga pale.
And said, now I finish it.
Kuna kitu tena baba, inawezekana ndio wachawi wenyewe hao.
This their ghost, their ghost.
Ndio wachawi wenyewe hao. Nimemaliza unga na mafuta, baadaye ananiambia nitengenezee mimi sasa na mtoto wangu.
I finish my oil.
Subiri tufe machoni mwake huyo baba huyo. Subiri tufe.
Let us die on it.
Haleluya.
Hallelujah.
Akasema basi acha tu nitishi, ni mti mara ya kwanza, acha nikatii mara ya pili. Kaenda kuchungulia kwenye pipa, akakuta ule ule unga uko pale pale. Kaandaa mkate, kala yeye na mwanae, wakala wakashiba. Kesho tena Biblia inasema walikula miaka ya kutosha, siku za kutosha.
A Bible said they eat a man month and they eat a man month.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati watu wanakufa njaa, wakati watu wanahangaika na njaa, yule mjane alikula na kusaza, mafuta haikukauka, unga ukumalizika.
People when they die of hunger, the oil not be finished.
Bwana anajua kuzidisha.
God knows
Yule aliyezidisha mikate, aliyezidisha samaki 5 na mikate, hatakuzidisha kwa jina la Yesu.
the fish and five bread.
Fungua moyo wako, amini tu maelekezo ya Bwana, hatakuzidisha.
Jesus open your heart and will receive you.
Haleluya.
Hallelujah.
Atakuzidisha.
Will raise up of you.
Bwana Yesu asifiwe sana.
In the name of Jesus.
Bwana ameniambia ukaambie wana ubalozi wa mbinguni ya kwamba kila chochote walichonacho, chochote walichowezeshwa na Mungu, wawaze kuhusu ujenzi wa kanisa.
Jesus told me, told that everything which they have, everything which they have of God, they have the their life, they will not change.
Ndio maana Mungu anataka by force, by force, kile kidogo ulichonacho kilete hapa.
That God needs by force. That small thing which you have, bring here.
Ndio maana nisema hivi leo, nitakapoita watu wa sehemu ya kumi,
That I said today. When I bring the peoples of the moon,
baadaye nitaita wale wa 1000, yani kuanzia 1000 kwenda, yani nasema 1000 ni kianzio. Bwana Yesu asifiwe sana.
1,000
1000 ni nini?
the first thousand,
Nataka mpaka ifikapo tarehe 20
I need one to reach at 20.
tuweze kufunika hapa, tuweke kenchi tufunike.
I need to.
Maana hapa inabidi tuwe na ibada.